There was literally no time to waste for these boxers, even with a few hours to their flight to London for the pre-Olympics training camp. Kenya's only female boxer seemed to have taken her cue from her friend and mentor, Conjestina Achieng.
Kukaza vilivyo, hata kama ni mikono tutawacha huko, lakini tufanye poa.
With almost 2 decades now since Kenya last won a medal in boxing in the Olympic Games, flyweight boxer Ben Gicharu is not looking at the past to get inspiration.
It has took us almost 24 years since Wangila took the gold medal, so it will be a privilege and I'll be proud of myself.
And with this group particularly looking to maximize on their training exposure and the facilities in the United Kingdom, their coach is upbeat about their chances.
Zile siku zimebaki nimekuwa nikifanya mambo kazi ya power. Sasa tunaanza speed ambazo zile siku zimebaki najua watafanya speed na najua watafanya vizuri kulingana na ile bidii wamenionyesha wako nao. Pia mimi wananipa moyo, nasikia nikiwa na raha.
Najua nitacheza my best, nitapata medal. So Wakenya wote na promise nitafanya my best, na pia hiyo itakuwa ni kwa wasichana wenye walikuwa wamedhani ngumi imezimia, nawaambia sasa ngumi imefufuka na tutazidi kuendeleza sasa.
Facilities there are of good standard, so we'll gain, and even their training program, I just ibia kidogo from them and come with the skills here back at home.
This group will be among the first batch of athletes, including weightlifters and sprinters, who leave early for the Olympic Games in London. Sadiq Shaban, KTN Sports. Warm down to warm.